Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo, na kubwa ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kikiwa Ismailia nchini Misri tayari kimeanza mazoezi yake ya kwanza kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana wakifanya vizuri katika mazoezi hayo ni pamoja na wachezaji wapya ambao wamesajiliwa msimu huu akiwemo mchezaji Rushine De Reuck, mchezaji huyu wa klabu ya soka ya Simba ambaye amejiunga na Simba msimu huu kwa ajili ya kuleta mapinduzi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Si peke yake bali yupo na wachezaji wengine wa muda mrefu akiwemo Kibu Dennis Prosper ndani ya kikosi hiko ambacho hivi sasa kimeweka kambi yake nchini Misri katika sehemu ya Ismailia, ambapo mpaka hivi sasa mnyama huko anajiwinda na maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini si hivyo tu, bali pia anafanya mazoezi hayo ya pre-season huko kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri katika msimu huu wa 2025-26. Miongoni mwa wachezaji wapya ambao wapo nchini Misri kwa ajili ya maandalizi hayo ni pamoja na Alassane Kante. Huyu ni mchezaji mpya kabisa wa Simba Sports Club ambaye yupo huko Ismailia pamoja na wachezaji wengine ambao wanafanya vizuri kabisa katika maandalizi ya mchezo wa kwanza. Tizi zito, tizi la kukata upepo linaendelea katika jiji la Ismailia nchini Misri, huku miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri ndani ya pre-season hiyo akiwemo Maurice Abraham, mchezaji huyu mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, naye yumo huko. Hussein Semfuko ni miongoni mwa wachezaji wapya ambao naye anafanya tizi la kufa mtu katika jiji la Ismailia nchini Misri ili kuhakikisha akija basi anahakikisha anapata namba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Wengi wanatamani kusikia, je, nitamtaja nani mwingine? Ni Jonathan Sowah, mchezaji huyu wa zamani wa klabu ya Singida Black Stars, ni miongoni mwa wachezaji ambao hivi sasa wapo huko Ismailia wakifanya tizi la kufa mtu pre-season hii kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia katika wachezaji hao yupo Mohamed Bajaber, mchezaji huyu wa klabu ya soka Simba ambaye naye yupo nchini Misri kwa maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na hivi ninavyozungumza na wewe hakika mambo yanakwenda bolbol kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na wachezaji ambao wapo huko. Usisahau pia yupo mchezaji niliokutajia Kibu Dennis Prosper, lakini yupo Awesu Ali Awesu miongoni mwa wachezaji ambao nawaona ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini yupo pia Jean Charles Ahoua amejiunga na timu. Lionel Jean Charles Ahoua na wengine ambao nawaona hapa wakiwa wanafanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara huko Ismailia nchini Misri. Na hiki ndio kikosi ambacho Simba Sports Club wameondoka nacho. Wachezaji kadhaa waliondoka jana juzi na baadhi wakiwa wameondoka siku ya kwanza kabisa, ambao wote hao wameungana huko Ismailia nchini Misri kwa ajili ya kwenda kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kama nilivyokujuza hapo awali. Lakini kumbuka wachezaji wa Simba waliosafiri Kama nikikukumbusha tu miongoni mwao ni Soa, lakini Mohamed Bajaber, yupo Alassane Kante, yupo Mzamiru Yasin, mkongwe huyu, lakini pia yupo Karabaka Semfuko, Morris Abraham, Kibu Dennis Prosper, Bashir Salum under 20 huyu, Ali Mbegu under 20, Alexander Erasto under 20. Hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo huko Misri wakijiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo kwa namna yoyote ile ndani ya Simba Sports Club msimu huu basi wanaonyesha wanautaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na ndiyo maana naweza tukasema mapema sana pre-season ya Simba imeanza. Hili si jambo geni sana kwa Simba kufanya pre-season yake nje ya nchi. Ni mara kadhaa sasa wamekuwa na utamaduni huo, lakini kwa kwenda Misri naona kama wanafululiza hivi kwenda Misri kwenda kufanya maandalizi ya msimu. Wenyewe wanasema no matter what, haijalishi wamechukua ubingwa hawajachukua ubingwa, lakini maandalizi ya msimu ni muhimu na ni lazima, na ndio maana wako nchini Misri. Kumbuka pia Simba Sports Club wakirejea nchini basi watakuwa na muda mchache sana kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day. Wenyewe wanakuambia tarehe kama ya jana basi Simba walikuwa wanakumbuka kumbukizi ya msimu uliopita wa Simba Day, na hivyo basi kurudi kwa Simba Sports Club huko Misri kutakuwa ni tayari kufungua dirisha la Simba Day, kwa maana shamra shamra zile zitakuwa zimeanza. Kumbuka sasa Simba Sports Club wako chini ya udhamini wa Betway na jezi zao zimekuwa zikipendwa na kuzungumzwa zaidi mitandaoni za Simba Sports Club. Hizi ni jezi za pre-season tu, wenyewe wanakuambia hizi jezi sio jezi za kuuza, na hivyo tutarajie makubwa kwelikweli kutoka Simba msimu huu, hasa katika dirisha hili ambalo hivi sasa michuano ya Chani inaendelea na Simba wametoa jicho katika michuano hiyo katika kuhakikisha wanaendelea kuboresha kikosi cha Simba Sports Club. Wengi wanajiuliza inakuwaje Simba ambayo mwaka jana imesajili 80% wachezaji wapya, lakini bado inahitaji kuongeza wachezaji. Majibu wanayo wao, wanakuambia sisi tunautaka ubingwa wa Afrika, na hivyo wachezaji waliokuwa nao hawaamini kama wanaweza kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Njia pekee ni kuongeza ubora wa kikosi chao, na hivi sasa ndio maana wanawaleta wachezaji wakubwa wakubwa. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.